Awali ya yote niungane na wote walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tujalie uhai na uzima, lakini kwa kibali chake kuweza kufika hapa eneo la Bambi katika ukaguzi wa miradi mbalimbali, lakini ikiwemo swala zima la kilimo cha mboga mboga kwenye maeneo yetu haya. Mheshimiwa Waziri, kwa kweli ni kushukuru kwa mara nyingine tena. Nimefarijika kuona kwamba wananchi wanaendelea kufanya shughuli zao lakini za kimaendeleo kupitia sekta hii ya kilimo na wakipata mafanikio yao ya kiuchumi na kuendesha maisha ya kawaida. Miradi hii yote ambayo tumeiona kutoka pale mwanzo hadi hii tunayoendelea kuiona nyuma yetu, kulia kwetu, kushoto kwetu, yote hii inafanywa na wananchi wa kawaida, lakini pia inawaletea tija wananchi. Binafsi napata faraja kwa sababu huwa napenda kusema sana, mboga mboga hizi zote Zanzibar tuna soko la kutosha la mboga mboga. Tuna mahoteli mengi ya kitalii, lakini tuna maeneo mengi ambayo wanahitaji huduma. Kitu muhimu, ndugu zetu wa Wizara ya Kilimo, mabwana shamba na mabibi shamba, ni kufuata vigezo ama zile standards zinazotakiwa na wenye mahoteli. Hichi ni kitu muhimu kweli kweli. Unaweza ukazalisha lakini ukapeleka kwenye mahoteli wakasema a, hii sio standard tunayoitaka. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba unamruhusu mwenye hoteli sasa aagizishie kitu ambacho kinapatikana hapa Bambi kutoka nje ya Zanzibar. Jambo hili sio sahihi sana, tunapaswa tuliweke vizuri, na naamini kwa utaalamu wenu mpaka mnafikia uzalishaji wa aina hii mnaweza kulisimamia hilo. Tuendane na zile standards zinazohitajika. Wenzetu wenye mahoteli wanapokea wageni kutoka nchi mbalimbali wa kimataifa, wana standard zao hata za chakula. Kwa hiyo ni vyema tukenda kufanya ile compliance na zile standard ambazo zinaendana na uhalisia ilivyo. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, mimi naendelea kuwashukuru sana nyinyi Wizara ya Kilimo. Hii kazi ambayo inafanywa na wananchi wetu najua ni taaluma nzuri ambayo imetolewa. Lakini hapa Bambi ni pahala maarufu. Bahati njema mimi niliwahi kukaa hapa miezi kama 8 nikiwa jeshini wakati huo. Najua wengi mlikuwa mko shule. Lakini niliishi hapa. Na pajua hata ilikuwa siku kabla ukipewa pasi unatoroka unakwenda au unatoroka unakwenda mjini. Wakifika wanakujua kwa kucha tu. Wanaangalia zina udongo mwingine wanasema bwana wewe umetoroka Bambi. Kwa hiyo tuliishi hapa vizuri, tulifunzwa vizuri na kwa kweli tulijifunza sana, tulipata mafanikio mazuri. Nimefurahi leo kuona wenzetu wa JKU wako hapa na washukuru sana, wanaendelea kufanya kazi nzuri, na nimefurahi kuona kwamba hata baadhi ya maeneo ambayo wao hawayatumii wamewapa wananchi na wao waendelee kutafuta riziki zao. Na kwa kweli hili jambo ni la faraja sana, tunawashukuru sana, asanteni sana. Lakini nimefarijika pia kuona wananchi na wao wamehamasika, maana yako maeneo uwezo wa kulima vitu kama hivi upo, lakini wananchi hamasa haipo. Lakini hapa alhamdulillah, mimi nimefarijika na kuona kwamba jambo hili linaendelea vizuri. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mwakilishi wetu na viongozi wote wa jimbo na wa maeneo haya, niwape moyo kwamba hii kazi tuiendeleze na vijana wetu tutaendelea kuwasapoti, na sisi zile changamoto za ambazo zinahitaji nguvu ya serikali kuu tutazikamilisha. Mheshimiwa Msingiri, nimekusikiliza. Nimekusikiliza changamoto zako za barabara ile ya Kijibwe mtu na hii hapa. Basi najua barabara hizi ziko kwenye mpango. Kwanza najua hiyo. Hiyo najua kwamba barabara hizi kwenye mpango. Lakini kuhakikishia tutakwenda kuweka nguvu zaidi ili barabara hizi ziweze kujengwa na wananchi waendelee kuzitumia, na hasa wakiwa na dharura ya ugonjwa, lakini wakiwa na matunda haya mazao yao wanataka kuyapeleka kwenye maeneo rafiki na masoko, lakini na wananchi wataendelea kutumia kwa huduma zao za kawaida. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana sana sana. Nimefarijika ninapokuja nikayaona haya, nafarijika sana. Taaluma hii ndugu zangu wa Wizara ya Kilimo, bado naendelea kusema, na Mheshimiwa Waziri, hili jambo nitaendelea kusema kila siku. Nyinyi mna TV mnaita TV Kilimo TV. Hatuisikii. Nimemwambia Mheshimiwa Waziri, mimi makamu wa pili hiyo Kilimo TV sijai kuisikia.
Lakini sasa hivi tuna vyombo vya habari vingi hapa viko, na najua mmeanza kazi hiyo ya kusambaza hizi taaluma sasa. Sasa hivi mlipoanza kuchangamka kidogo tunaona hata ile kazi tulioifanya kule Cheju mimi niliiona kwenye, alinirushia Mheshimiwa Waziri, nikamwambia bwana, inawezekana hii haiko Zanzibar. Basi nikaona kwenye social media, na leo bahati nzuri nimekwenda kuona physical na mimi nimepata kuifanyia kazi. Kwa hiyo shida ambayo wenzetu wanaipata wananchi wengine, hizi taaluma hazifiki vizuri. Kwa hiyo tuwe na utaratibu sasa wa kupeleka hizi taaluma. Mabwana shamba na mabibi shamba najua ni wachache, inawezekana hawawezi wote wakatosheleza kwa Zanzibar nzima, lakini lazima tuwe na mechanism ambayo wananchi hawa wanapofanya huduma kama hizi lazima wawe na usaidizi. Nini kitafanyika? Hiyo ni mipango ya wizara. Katibu mkuu, bahati njema wewe ni mtaalamu kwenye maeneo haya. Dr. Salom, wewe ni mtaalamu kwenye maeneo haya. Waziri, na wewe ni mtaalamu kwenye maeneo haya. Basi tushirikiane kwenye hili, tuhakikishe tunawasaidia wananchi wetu. Mimi naamini fursa ya ajira ambayo wameipata wananchi kupitia kilimo, kupitia kilimo hichi cha mboga mboga tu na kupitia maeneo mengine, ukiangalia unakuja kugusa asilimia kubwa ya wananchi tunategemea kilimo. Lakini tunategemea kilimo tusichokijua, tunategemea kilimo tusichokuwa na taaluma nacho. Hivi vitu hatuwezi kukaa navyo kwenye makaratasi. Lazima wataalamu msikae ofisini. Tumeanzisha hizi ziara sasa hivi na ndo mkakati wetu, waziri anafahamu. Bahati njema waziri siku nyingi alikuwa ananiambia twende kwenye ziara hizi. Lakini tumeanzisha, tumesema viongozi wa serikali, mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi na wakuu wa idara. Sasa tuache kufanya zile desk work. Ofisini ukifika asubuhi kuna AC, unajibu tu barua. Tunataka watu wa kilimo tuwakute huku site. Tukija huku mabwana shamba, mabibi shamba wapo. Hata kama hatunasema hawawezi kukava maeneo yote, lakini tunaweza kuandaa utaratibu alau kwa wiki tukasema zoni hii wanakwenda siku 2 ama siku 3. Na zoni hii wanakwenda siku 2. Tunaweza kuweka schedule nzuri tukawasaidia wananchi wetu. Hili linawezekana, lakini mimi nathamini kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya kwa sasa. Na tukilifanya hilo, tukipeleka taaluma vizuri, mimi naamini watu wengi watashawishika kuja kwenye kilimo hichi. Nitumie nafasi hii kuwaomba vijana tutumie hizi fursa. Hizi fursa unataka vijana tulionao pengine asilimia 67, ukiangalia ile sensa ya mwaka 2022, asilimia 67 ni vijana. Wanategemea wote wasubiri kazi ya serikali, wote wasubiri kazi za ofisi. Haiwezekani. Fursa ni hizi. Kuna watu hapa asubuhi tulimtembelea yule kaka mmoja yule. Nimemuuliza, wewe tukuajiri serikalini uko tayari mshahara kima cha chini 500,000? Wewe tutakuongezea tukupe 700,000 au milioni. Asema siko tayari kwa sababu hapa napata zaidi. Ameshajua ile faida ya hivi vitu vingine. Kwa hiyo mimi naamini tukitoa elimu vizuri tutaweza kuwakonvince vijana na vijana wetu wakaacha ile tamaa kwamba bwana vijana wote asubuhi waingie maofisini, wasije kwenye maeneo haya ya kilimo na maeneo mengine ya ufugaji. Muda mchache tuliopita meona pale tumekwenda kwenye ufugaji. Wapi pale panaitwa Tunguu. Wanasema kwa mwezi mmoja wanauza mayai milioni 96. Nikawauliza mradi wenu umekosti kiasi gani? Mimi mhasibu. Wakasema bana, mradi wetu umekosti milioni 450. Sasa wewe kama milioni 450 kila mwezi unauza milioni 96, manake ndani ya miezi 6 umeshamaliza au miezi 5 umeshamaliza. Sasa hii ni faida kubwa, lakini inaonekana fursa watu wengine hawazitumii. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tusivunjike moyo. Najua kuna watu kwenye maeneo haya wanahisi kazi ni ya ofisini tu, lakini huku kuna fursa kubwa sana ya kuajiri vijana wetu. Lakini washukuru wenzetu wa Jeshi la Kujenga Uchumi na wao kwa kazi nzuri ambao wanaifanya hapa Bambi. Wao ndo, pamoja na kwamba wazazi wa hapa wapo na hii kazi walikuwa wanafanya, lakini jeshi letu hapa limefanya kazi kubwa sana katika kipindi kirefu sana. Mimi nilikuja hapa mwaka 91. 91 najua wengi wenu, kina ndugu yangu mwanangu Saidi sijui kama ashazaliwa. Lakini 91 mimi nilikuwa hapa na nilikaa hapa miezi 8. Kwa hiyo kazi kubwa ilikuwa inafanyika, na pale ilikuwa tunaamshwa saa 6 usiku kwanza.
Tunakwenda kwenye mganja pale, si unajua mganja lazima uchangamke, alafu unaenda kulala saa 8 unaamshwa, unakwenda kwenye maeneo mengine. Asubuhi ukiamka, kuna mahindi, kuna vitu vingine vinalimwa, unaenda kufanya kazi. Haikuwa adhabu, ilitujenga na tulipotoka tulikuwa smart, tulikuwa kakamavu, tulikuwa wazalendo na mpaka leo alhamdulillah. Leo kijana ukimwambia nenda basi JKU miezi 3, anaweza akakimbia, hupati simu yake nyumbani, akakimbia, anaogopa. Unaogopa nini? Unakwenda kuandaliwa kuwa smart kwenye vitu kama hivi. Kwa hiyo lazima tuambizane kwenye mambo haya ya kitaalamu, lakini mambo ambayo yanaweza kufungua sana uchumi.